Hizi kondoo za Mungu ndizo tunaomba tuokoe, na pahali penye tunaomba tuokoe guys, najua mtaniwezesha niweze kutimiza hiyo ahadi na nikuwe na imani nikiwa na hizo pesa sasa. Nikizipata kwanza nizipate leo, kesho asubuhi ni kuenda bio. Tuende bio, tuziombee, tuende kwa mlima, tutoe dhabihu. Venye pastor atasema hivyo ndo tutafanya. Akisema tuende kwa mlima, akisema tuende wapi, huko ndo tunaenda. Tupeane hiyo dhabihu itusimamie, tuone hawa vijana wamerudi sawa. So guys, naomba tu kama uko hapo, naomba tu support. Support us guys. Make sure you support us, kwa sababu wakati una support utakuwa unaibisha hata setani. Yule setani anasema sitasaidika, yule anasema hawa hawatasaidika, watarudi kwake, ataibika siku ya leo. Naomba tu guys, namba ni 0707 967 032. Tuanze kutuma support, tuanze kusupport. Wacha tuibise huyu setani. Na wacha tuibise huyu setani. Na najua Mungu atatuwezesha. Kama uko na kitu umesave, tuma support, support this mission. Na mimi najua tukitoka hapa tuibuke tukiwa washindi, tutashangilia sisi wote. Barikiweni sana. As we continue guys, pia ni poa niweze kupatia my DCI chance aweze kutusalimia, then after that tuende kanisani, tuende upande wa Mungu tuweze kusikia Mungu ananena vipi. Si ni sawa guys? Najua mko sawa na mmeridhika.
Oh, yes.
Ndugu yangu, namna gani?
Niko salama sana.
Naona ni kama uko na stress. Stress ni za nini?
Ah, ni kuchoka.
Hii ni wakati wa kufurahia.
Ni kuchoka.
Thank you, thank you.
Sina stress, ni kuchoka, nimechoka. Oi, uko aje wewe?
Yes, tuko salama. Kwangu niko fiti.
Na mafans wako wako aje?
Mafans ni kufurahia tu.
Eh.
Unajua tangu jana umeniambia hujaweza kuingia kwa simu.
Hiyo mambo na simu hiyo sitaki hiyo simu. Ile kuchoka ile iko hapa.
Lakini
Hata kuna ile kitu nimefikiria. Hizi maumbo zetu hao unaosikia vile zinafanya hivyo. Tumezoea na nilikuwa nafikiria instead ya kuwanyorosha vile hawa tuwapee Piriton walale.
Aha.
Unaona? Hawa ni kupea dawa ya kulala.
Ni kweli.
Wakule usingizi. Itakuwa rahisi. Wasema kuna mahali inafikanga usitumia nini nguvu.
Ni kweli.
So tutatumia akili hapo. Utalala wewe.
Itabidi tu tung'ang'ane. Mungu atatuwezesha. Yeah, so guys, iko namna hiyo, as you can see. Hivi ndio tunaishi huko.
Dawa ya kulala, watu walale.
Si ndio?
Hata sisi tupate kulala bwana. Sasa hii hiyo nini?
Ulisema tusiduke ile sindano ya South Africa.
So tunataka kuwakuwe disable. Unajua wakati atakuwa ameamka, ha? Hatakuwa yule champe. Hata uipeleke nini kwa sababu hiyo nini inaenda kwa dawa nini na inadungwa hapa.
Yes.
So hiyo ni kama kuwamaliza. So instead ya hey,
Wewe kazi. Hey.
nitakuonyesha vile tunafanyanga.
Nitapiga kofi bro. Unajua unaniambia nisipige. Hey. Tapiga hiyo setani itoke na matumbo yote.
Siwapige. Lakini ukiona inakuzoea, unaonyesha wewe si wao.
Ni kweli.
So meanwhile, I'm very, very happy. I want to take this golden opportunity to say thanks to our Almighty Father and also to your great fans and also to this great team here.
True.
Wakina Tycoon. Tycoon anafanya kazi poa, anasaidia wale mafans kujua ni nini kimetendeka, isipokuwa hawezi waonyesha kila kitu.
That's true. Hata kushika ile simu for 3 hours. Kama jana niliona tulienda 3 hours. It's not a joke.
3 hours.
Imagine.
Huh.
Ameshika simu hivyo.
Okay.
That's not a joke. Congratulations, sir.
Thank you. Mimi nasikia hivyo vile nimeoga hivyo nasikia kulala.
You need a trophy.
Unaona? Nasikia ile kuchoka. Sasa nimeenda pale nikiwa nimetulia tu hivi, nasikia tu mbwa ikibweka wuu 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 kwa kichwa.
Unajua shift ilikuwa yangu.
Nasikia tu kwa kichwa sijui kunaendaje. Nikasema it is life.
Leo unajua hata ni Apostle halali. Shift ni yake leo.
Sasa leo atapambana na wao. But tutasaidiana tu na yeye. Ukisikia usingizi imepungua kidogo unakuja unasaidia. So sisi tuko hapa.
Kama champe alikula ubwa bwana.
Huyu hao walikuwa wanakula nyama ya umbwa. Sikudanganyi. Si hata nyama ya umbwa ndio walikuwa wanapikiwa huko. Ama ilikuwa Rubis, unajua Rubis? Ile umbwa imeni.
Ile imezeeka ile.
So, sio kuzeeka. Ile imekuwa mgonjwa, ile inauma kila mtu ile. Mdomo yake unaona kama inatoa kipofu hivi. Kipofu ama ni pofu.
Hiyo ndio alikuwa anakula huko.
Whichever. So wacha tu tuwasaidie, manake mimi nimewahi saidiwa na wale watu siwajui.
True.
Unaona?
Yes.
Familia yangu kuna part they played, but wale watu walifanya the biggest part ni wale watu ambaye they are not my relatives, they are not my friends, they are not my enemies, but they decided to help me.
Yeah, true. Yeah, true. Utagongwa kichwa sana hapa. Ebe, utagongwa kichwa tena tuende ICU.
Siku yenye wao watajisikia sasa wako sawa.
Hizo video hata tutadelete tu.
Hakuna haja kama zangu huku delete.
Ulikataa.
Kama zangu huku delete, wacha hiyo kitu kwa wajua ni vizuri wewe mwenyewe ujionee than kuambiwa.
Yes, true.
Unaona?
Yes.
Mimi naona itakuwa sawa. So I want to say thank for the fans wale wenye waliweza kutusaidia jana. Hatukuweza kusaidia hao watu manake ile agano yenye tuliambiwa na mtumishi wa Mungu hapa, yenye tukipata hawa
Utakuwa sawa.
watu watakuwa sawa. So sijui nisemaje, but saa zingine wajua inakuanga kuna mtu anaweza kuambia kuja nikupee kitu fulani, nikusaidie na kitu fulani, but kufika pale unaweza kuta huyo mtu hayuko ama ako, lakini atakwambia ile kitu kuja kesho. Sijui kama umenielewa ama niendelee kueleza.
Nakuelewa ndugu yangu. Nakuelewa.
So I think kuna ulikuwa unaniambia pale wakati nilikuwa nimeamka, ukaniambia, nikwambia kumeendaje, pesa imepatikana, ukaniambia pesa haijapatikana, but unataka kututuma sisi wote tujitume kwa wale watu ambayo tunawaita your loyal fans, wale ambao walikuwa wamekuita ukuje tuweze kuwaomba ni mshahada ama msaada.
Lakini kuna mtu anaweza kuwa hajakuelewa. Yes. Yes. Yeah, tuombe usaidizi.
Yes, kitu kama hiyo.
Yes, true.
So I think sitaongea sana manake nilipewa tu nafasi niweze kusalimiana na nimesalimiana pale. Nitapea apostle, no, nitarudisha hiyo nini kwako ndio wewe mwenyewe upee apostle nafasi
Yeah, true, true. Yes.
tusikize neno
Neno la Mungu.
na tuweze kujua mambo iko namna gani.
Yes.
Yes.
So pia before niweze kupatia upande wa Mungu nafasi, ningetaka niweze kukumbusha mafans, niwaambie ya kwamba this is the only war tuko nayo for now. Tunaomba tu muweze kutusaidia. Vita yetu tumepigana pahali tuliweza, kila mtu alijionea, na pahali imefika ni pale tunasemanga kamwe ingikoyaga ndĩrĩ, na Kikuyu tunasemanga kamwe ingikoyaga ndĩrĩ. That means kidogo kidogo hujaza kibaba. Na sai guys, tuko na a huge, a huge, a huge amount ambayo tunafaa to raise, na tunaomba tu kwa upendo wako, upendo mwenye Mwenyezi Kristo ataweza kukufanya uweze kutoa. Tunaomba tu uweze kutusaidia, tunaomba tu uweze kurusha hapo hivyo, ndio tukusanye, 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 tuone kama tutaweza kufikisha 370,000. Yeah, so guys, yesterday we managed to raise 105,000, that is 105K. Ndio pia nipe watu update ya pesa vile kulienda, na kulingana na vile maneno iliweza kukua, tukaona kuna watu walitulilia sana hapa kuchoka nini, nikaambia hawa watu Hata kama bado tunatafuta pesa ya kuokoa hawa, lazima tulale vizuri, lazima tupumzike na lazima tuende na shift. Na hapo ndo tuliweza kubook another room. Tulikuwa na deni ya 4 days na tukaweza kubook another room ambayo tuliweza kulipa. Nyumba tunalipizwa huku ni expensive by the way. Tunalipizwa 15K per day. So nataka tufanye hesabu na nyinyi, DCI utanisaidia kidogo. Na wakati tuliweza kufanya hiyo, tukaona hesabu ni poa niweze kueleza mafans. So ikakuwa 15,000 kwa siku 4, ikakuwa 60K, tukaongeza 15,000, tukaongeza 15,000 na tukakuwa tumebaki na 105,000.
Ilikuwa, samahani kidogo, ilikuwa 3 days na ya leo,
Ya leo sasa nililipa mpaka leo.
so ilikuwa inakuja 4 kwa sababu ilikuwa
Yeah. Ndio nikaongeza another room, then Malaika akamanage kututumia pesa, alitutumia 59,000 plus 30,000, tukafanya shopping ya 10,000. So guys, kwa ile pesa tumebaki nayo ni 52,000. Najua usikasirike kwa sababu unaweza sema nilitoa pesa isaidie hawa, sio mkule, sio mlale vizuri, lakini nataka muelewe tu fans, kama uliweza kusupport, najua tu usinipige mawe sana, hayo yote ni yetu na tutatimiza. Ndio maana tumeweza kukuja live, ndio niweze kuwaeleza vile maneno iko na ndio niweze pia kuwa update mambo iko namna gani. Naomba tu guys, kama uko hapo unanisikia, kabla ya tuingie kwa Mungu, kabla ya tupeleke mbele za Mungu, tujue vile Mungu anasema, tuweze kusoma Biblia. Naomba tu support, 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 support. Naomba support, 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 support. Support, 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 support. It doesn't depend uko, it doesn't depend uko maeneo gani. Kama uko TZ, namba ya TZ tushaweka hapo, na najua director ataweza kuconfirm zikiingia, kwa sababu line ya TZ ndio hiyo iko hapo. Akipata mtu ameweka ataweza kutu update pia. Nilisikia wanalalamika sana, wanasema oh, senior, bona sisikii jina yangu na ashatuma, kumbe bila kujua alikuwa ametuma wapi kwa TZ. So guys, continue supporting. Naomba tu kila mtu kwa comment section like support, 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 support. Na kama itawezekana tuandike support team strong. Ta support team strong. Ta support team strong. Yani tunamaliza na team strong.
Kwa nini nasema hiyo kitu kama tongue twister?
Sawa? Support team strong. Are you getting? Yeah, so guys, najua mtaweza kusupport kwa sababu pia nikiangalia hapa naona kuna watu wale wana support na Mungu atatuwezesha hii vita, tutaweza kushinda na tutaibuka tukiwa washindi. Thank you so much, thank you so much my fans. Wacha tu tuende mbele za Mungu na tuweze kusikia Mungu anasemaje. Support, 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 support.
Wanasema hakuna hapa, hakuna nini.
Ukitype kidogo, kumbuka kuandika support team strong. Thank you so much, thank you so much. I think as we continue, Mr. Frederick, nitaona ni kama ni poa nikupe nafasi tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu na makofi.
Yes.
Unajua mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye anafaa kuheshimiwa sana. Ni mtu ambaye aliamua kuacha raha za dunia akaamua kumtumikia Mungu. Unanielewa?
Yes.
Yes, asante sana. Ningeomba tu tupeleke utuambie unataka tufanyaje ndio tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Thank you so much DCI as you do that.
Unaona watu kama hawa ni watu ambaye ni wa maana sana. Kama hawa ni watu ambaye ni wa maana sana kwa sababu sisi ni ya kwamba wakati amekuja akakuombea akanena neno la Mungu, na hilo neno lenye amenena imekufanya ukakosa kufanya dhambi, hautajikuta kule gerezani.
Yes. Amen. Kweli kweli.
Hiyo ni ile amenisaidia kazi, kwa sababu amekuhubiria, amekuletea neno, ukaweza kuokoka, so hautajikuta ile side nyingine. So hii kitu ni kama kuna mahali anasaidia na kuna tena mahali tunasaidia. So Apostle tunaenda kumkaribisha Na a very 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 hot hot what claps. Tutatoka 7 tukirudi mpaka 1. Tunaelewana? So kila mtu, watu waandae mkono, kila mtu mkono mkono.
Yes.
7 tukiteremka.
Asante.
7 tukiteremka. Nimesema ngapi?
7.
7. Watu wafanye hivi. Watu wafanye hivi. Watu wanafanya hivi.
Director, wacha ikae automatic, iko sawa.
Wewe nitakukanyaga kichwa. Haya. Senior, tuendelee, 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 tuendelee.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Tunapiga 7 tukiteremka.
Asante sana. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
In 1 2 3, wacha tuanze 7.
3.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Yes. 8, 9. Oh.
Hauko akini wewe, nilimfanya hivyo ndio nione vile unaendelea. So 7 6 5
6, 5, 4, 3, 2, 1.
7
6, 5, 4, 3, ngapi? 2, 1.
Good.
Yes.
So haya, twende, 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 tuanzie.
Tuanze, tuanze, tuanze.
Twende 1 1 2 3 4 5 6 7.
7, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1 2 3 4 5 6.
1, 2, 3, 4, 5.
1 2 3 4 5.
1, 2, 3, 4.
1 2 3 1 2 3 1 1.
2, 1, 2, 1.
Ulikuwa umepotea. Asante sana, karibu mtumishi.
Karibu sana ndugu yetu Apostle.
Yes.
Mungu akubariki sana.
Nimefurahia, mmenitia moyo na pia wacha nishukuru Mungu
Yes.
Asante sana.
awabariki sana na watendee mambo makubwa
Amen.
Thank you, thank you.
na mambo makuu. Changu cha kuambia wapendwa ama wapenzi wa Bwana ni tuombe sana. Wakati nilikuwa nililala, maana usiku nililala juu ya ile uchovu nilikuwa nayo jana, Mungu aliniletea mambo kama sinema, kama msibi. Jambo la kwanza ile ambayo tunahitaji ni tutubu.
Yes. True.
Tutubu sana.
Tutubu dhambi zetu.
Maana Mungu anatupigania na sisi tuna complain. So tutubu, ile ya kutubu, tutubu. Maana vita hii Mungu aliniambia kwamba si vyetu bali vita hii ni vyake. Hii si vyetu, vita ni vya Mungu.
Yes. Yes.
Sisi chetu ni kusimama tukaone mkono wa Mungu ukitutendea kazi.
Yes.
Na ya tatu nimewasikia kwamba tukiambiwa kwamba tuombe sana. Kila mtu aombe sasa.
Kweli kweli.
Sasa senior ile kusema ati in the mighty name of Jesus, sasa ni kuomba, kuomba, ujue maombi. Maombi uombe kabisa. Upenye. DCI hapa usiombe na Kisungu. Hata ikiwezekana kama hujui Kiswahili, ili uombe na nini na Kijaluo. Tumia Kijaluo sasa. Kila mtu lazima aombe. Kila mtu lazima aombe sasa. Omba na lugha ya kwenu, omba na ile lugha ambayo itaweza kupenya. Maana lazima tuitane leo. Maana kuna ushindi kama tutamtumaini Bwana, kuna ushindi kama tutamtegemea Yesu, kuna ushindi kama tutamwamini huyu Mungu wetu. Na akanikumbusha kwamba pita iko, maana Mungu kila ambacho Mungu akinena ashanena. Mungu si mwanadamu anene uongo. Ndio kitabu cha Kumbukumbu Torati, maandiko yanasema kwamba Mungu si mwanadamu anene uongo, wala Mungu si mwanadamu atanganyane. Nanielewa? Ya sai tuko sai, Mungu si mwanadamu ajute ama anene uongo. Akinena amenena. Tayari Mungu ashanena, alinena akasema kwamba vita iko kali mara 10 kuliko ya Mombasa. Vita ya Mombasa ilikuwa kali sana, maana ilikuwa ikupigana na majini. Na hii ni kali zaidi mara 10.
Ati nimeona, naona kwa kioo watu wanasema Babu, umewaona?
So tunapigana vita, lakini tuwe na imani ya kwamba tutashinda. Tuwe na imani tutashinda. Wakati ambapo tulitoa ile dhabihu, Mungu alinihakikishia kwamba tutarudi tukiwa salama. Lakini kama sio hiyo ambayo tulifanya hivi, tukikuja tungekuwa hata saa hii.
Naona, angalia,
Hatungekuwa mpaka saa hii. So ile kitu tuwe na imani na tutolee hawa sadaka. Tuwatolee hiyo dhabihu yao. Na tuwe na imani itapatikana.
nilikwambia hakuna kitu kitaendelea, hakuna kitu hata kimoja kitaendelea.
Mungu anaweza tuma mtu, Mungu anaweza tuma watu wafanye hiyo kazi.
Hamuna hela wanaweza wakapata.
Unaona sasa eh? Mungu aliniambia kwamba kuna njia mahali ambapo hakuna njia. There is way where there is no way.
Malaya, maumbwa,
Unanielewa? No way, there is way. Tukiamini Yesu kuna njia mahali ambapo hakuna njia.
hadi wanachanganya hapo, eti wanafanya mambo yao maumbwa.
Ndio niweza kuenda kwa ile mfungu ambao nataka, kifungu ambacho nataka nisome, na sitaki tusome sana, nataka tuingie kwa maombi.
Babu, hakikisha hamna watakachokipata. Sikuja hapa kwenye madhabahu usiku nikiwa na baridi tu.
Ni katika kitabu cha Ufunuo 20, kitabu cha Ufunuo 20.
Sisi tuko wapi?
Kitabu cha Ufunuo 20 ina maandiko inasema hivi 7. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na
Kanyaga, kanyaga hapa, unaona hiyo pesa?
Ndio babu.
Magogu, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Kanyaga ndani, kanyaga juu. Ni kufunga kila kitu chochote.
Kila wakati, kila dakika, upande wa shetani wanakuanga wengi,
Babu,
Hawa ni kuhangaisha.
lakini wa Mungu shinda.
funga kila kitu mbaya.
Wakapanda juu ya pana ya nchi, wakazingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa.
Watu wanajifanya wanafanya kazi.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, na yule ibilisi mwenye kudanganya akatupwa.
Nawaona kwenye kioo babu.
So hapa tunaweza tukazingirwa, but there is God in heaven.
Nikuonyeshe vile watu wanatesanga.
Leo tuombe, maana Mungu alinionyesha kuna hatari, lakini tukikaa katika maombi tutashinda.
Nilikwambia niamini, nilikwambia uniamini. Mimi kazi zangu zinakuanga.
Tumaini letu, tegemeo letu, egemeo letu tumweke kwa Yesu, tutoe uonga, maana Mungu anaenda kutupigania.
Nataka niwaonyeshe huyu kijana mnamuita senior, kijana mdogo sana, ndio naenda kubeba pasta suti ya kuomba hivi,
So naweza omba tuweze kuingia katika maombi.
Babu, changu ni kumfunga, ikiwezekana mnyonge.
Tuingie katika maombi, kila mtu aombe. Hata kama mtumishi wa Mungu utapiga magoti hapo ulipo, piga magoti.
lamba hii kitu mara mbili, lamba mara mbili.
Senior, piga magoti leo.
Hii ni ishara ya kuzima hao watu.
Leo lazima tuombe, tusiangalie hawa.
Alafu kisha tutafuruga hapo, twende nitakuonyesha.
Ni huyu nasikia anatoa sauti. Sauti ni kama ya Bravo ama naisikia sana. Nasikia hivi.
Hata mimi nasikia kuna sauti, sikia masauti ya mashetani.
Kuna sauti. Ni wao wanatoa already.
Unaona hiyo kitu hiyo kafanya alikuwa anapitisha nilileta kitambo, ngoma mara mbili,
Kuna sauti naisikia. Hata nimeona mafansi wanasema hapo nikashindwa ni masauti. Ama ni Champe anaongea kama ya Bravo.
roga tena.
Sauti, sauti. Naona watu wanasema sauti.
Na ile sign huyu alikuwa anafanya bado ndio hizo anafanya. Anaonyeshana huko.
So kuna sauti.
Kuna masauti nazisikia.
Ona wakiingia kutaka kutafuta pesa, mimi naenda na wao, tunaenda na
Wewe unasikia? Sawa, post tuombe.
hakuna mtu atawasikia.
I think ni wao wanaongea.
So naomba tuweze kuendelea na maombi.
Babu, naomba ufunge wanachokiendeleza, maana nyinyi mbwa, njoo kwangu Champe, njoo kwangu Champe.
So naomba tuendelee na maombi.
Casanova, I summon you.
Kuja na nguvu zako,
I summon you.
Unajua tutatawalwa na uovu na shetani hatatutawala.
niambia tutashinda.
I have been waiting for such a day, Babu.
Tutatawaliwa na uovu na shetani hatatutawala. Wewe keti chini, onda.
Atakuja watu hao,
I summon you. Come to me, Mary. I summon you.
So tuingie kwa maombi, tuingie kwa maombi, tuombe, tuombe, tuombe. Na ile ingine nataka nisalimie mafans, alafu tuweze kuomba mafans.
sisi
I summon you.
Lazima moto, maana there is fire in the name of God. Mungu ataachilia moto wake na moto utatenda kazi.
unaona zile vitu nilikuwa nakuambia ungeleta kitambo.
Moto wa Mungu utatenda kazi.
Ha ha ha. Come to me. Come.
Gaina murungu kamuchinda gaina wega murungu gaina lela
Tuombe, tuombe, kila mtu aingie kwa maombi, kila mtu aingie kwa maombi na tutubu dhambi zetu, dhambi za hawa, ili uwepo wa Mungu na neema ya Mungu ishuke.
kurinda katana wangaranga yangu yangu lengo mambo
Maana ile vita sasa iko, vita si yetu. Tunaachia Mungu mwenyewe apigane. Alisema kwamba nitawapigania.
ikanyanguke hiyo hela niweke hapa kwa kikapu.
Alisema nitawapigania. Haleluya. So tuweze ingia katika maombi na Mungu atende kazi.
Hiyo ndio nguvu itatufanya iweze kutusaidia kuwarudisha baharini.
Amevunja. Aya.
Tukiwarudisha baharini, wale watu tunataka wawili waache na huyo mwanamke wao wametoka naye huko Kenya.
So guys, tuombe. Kila mtu aombe.
Tunataka Champe
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, uliyeumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana, naomba tuingie kwa maombi.
na huyu mwingine Elvis.
Kila mtu aombe tafadhali. Tuombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe. Tuombe, tukamate anga, tukamate anga, tushukishe uwepo wa Mungu.
Hata mafansi naomba wasicomment, wafunge macho tuombe sisi wote.
Hata mapanzi na wao waombe.
Unajua pia mwenye atacomment tutajua ni timu nani?
Mapanzi naomba wote.
Si ndio?
Come to me.
Tuombe, tuombe.
Mungu. Wacha niangalie.
I summon you.
Guys, don't comment, don't comment. Kwa sababu mtu mwenye ana comment hafungi macho, haombi.
Nilikuambia usikuje watu wao pili,
Utakuwa unaona aje? Utakuwa unajua aje mtu anasema kama
Ndio nataka isikue kuna mtu ambaye atacomment.
nilikuwa nakudanganya,
Apostle, lazima tu respect Mungu.
nilikuwa nakuambia usije na yeye,
Kabisa.
Kila mtu ambaye anawatch Senior Dave saa hii, wacha ikuwe ni respect tunapea Mungu kwa siku ya leo.
sababu hao watu hatutaki wajue siri zetu.
Yeah.
Kwa sababu ya kutupa uhai.
Sasa ndio nataka
Mimi naomba watu wasicomment.
Ili Mungu afungue njia.
Pastor akianza kuomba, don't comment.
wao ndio wakina nani?
Fuga, eka simu kando, fuga macho, ingia meditation na Mungu.
Tukiwa siri ya watu wawili, nataka tuwatatize hao watu walikuwa wanadhani
Sasa mimi leo napiga magoti.
Wamesema hivyo.
watabeba Mzigo mwepesi sasa, mzigo ni mzito sana hivi.
Katika jina la Yesu. So guys,
Babu, wavute waje baharini
Hao watu.
hebu zima.
sasa hivi,
Umezima.
wavute waje baharini, waje kwao,
Sawa, tuendelee. Mafans naona wamesema.
Mabanzi wamesema ni sawa.
warejee nyumbani.
Hawata comment.
Let respect God, guys.
In the mighty name of Jesus.
Tuta comment after kutoka live.
Come,
Tukisema sisi wote amen. Is that okay, guys?
Amen. Yeah.
Ile kitu ningependa
Tuamini na tuombe sisi sote.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ya hai, uliumba nchi na kuumba mbingu na kuumba vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Jehova, tumeinama chini mbele zako Jehova, tukitubu dhambi, makosa yetu na maovu yetu Jehova, tukiteketeza ufalme wote wa giza
wamekuja
kazi bure.
Jehova, madhabahu yote ya giza katika nyumba hii Bwana mabwana, tukitubu dhambi na makosa yetu na uovu wetu wote Jehova, ambao tumetenda kwa kunena, kwa kufikiri na kwa kuwaza Jehova.
You are making noise, mnapiga kelele. There is nothing.
Wewe ni Mungu mwaminifu, my dear Father. Wewe ni mfalme wa wafalme na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wacha Yesu ukashuke na ukatende Jehova. Unastahili sifa na utukufu, maana zote ni zako Jehova. Twanyenyekea madhabahuni mwako mwa neema sasa Jehova, tukiteketeza ufalme Jehova, tukivunja kila ufalme wote wa giza na my dear Father. Uliniambia kwamba watu wanyenyekee na watu watubu dhambi na makosa yao Jehova, ili Roho wa Mungu akaweze kutembea Jehova, maana vita ni kali Jehova.
Mchukue babu,
Leo ndio siku ya mwisho Jehova, na ndio vita itakuwa mingi Bwana mabwana, maana lazima ufalme wa giza na ufalme wa nuru upigane Jehova.
chukulie Casanova, Casanova,
Lakini najua kwamba Mungu kwa upande ule wetu Jehova, utaenda kutupigania my dear Father, utaenda kutupigania mtakatifu wa takatifu Jehova.
matako meusi. You don't belong there. You don't belong there.
Hatukuji kwa sababu ya hii dhambi, hii vita Jehova, unatakasa Bwana mabwana anga hii na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai.
Come to Papa. Come to Papa.
Wacha anga ikatakasike my dear Father. Hii anga itakasike mara ya kwanza, hii anga itakasike mara ya pili, hii anga itakasike mara ya tatu, hii anga itakasike mara ya nne, hii anga itakasike mara ya tano, hii anga itakasike mara ya sita.
Piga kelele. Come to Papa. Come.
Ninachanganya anga hii na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Hata hewa hii Jehova ninaichanganya na damu ya Yesu. Unatubu dhambi my dear Jehova, ninaichanganya na damu ya Yesu. Unatubu dhambi my dear Father, unatubu makosa yetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bali watu ambao wamenyenyekea na wametubu dhambi zao, hakika my Redeemer, my dear Father, huwa unaingilia katikati na unatenda makubwa na unaoneshana ya kwamba wewe ni Mungu. Sasa Baba, tembea, maana vita ni kali Jehova, lakini Mungu ndio mwenye utatupigania na nyamazisha maroho na manyamazisha maufalme, inanyamazisha nguvu za wachawi, inanyamazisha maroho ya waganga, na hata wakiinuka Jehova, ninajua kwamba wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio mwamba wetu, wewe ndio nguvu zetu Jehova, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio kimbilio letu my dear Father.
Nipe kisu ati naomba tuwafunge wafanye bubu, funga sauti zao. Casanova, Casanova, I don't summon you.
Tunakuita Jehova, maana unaenda kutembea, unaenda kutembea mahali hapa, unaenda kutembea Jehova Jireh, unaenda kutembea Jehova Jesus, unaenda kutembea Jehova Nisi, unaenda kutembea Shaddai, unaenda kutembea the Lord of Power, the Lord Almighty Jehova. Damu yako inashuka inatakaza kila mmoja aliye mahali hapa Jehova. Ninaomba utamsamaha wa dhambi.
Babu, nakuaminia kama navyowaona kwenye kioo babu, naomba wafunge,
Maandiko inasema heri waliosamehewa dhambi zao ni wale ambao Bwana hawahesabii makosa. Maandiko inasema kwako kuna wingi wa msamaha, ili jina lako liogopewe.
naomba wafunge.
Maandiko inasema njooni tusemezane pamoja, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Tumekuja kwako Jehova, unasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha Jehova. Tumekuja leo, tumelemewa na dhambi, maana katika mawazo, katika maongeo, katika mafikirio hapakosi kuwa na kosa. Baba, tutakaze na utusamehe pale
Msalabani, uli damu yako ilitiririka, inanena msamaha, inanena msamaha, inanena uponyaji. Hiyo damu inatenda kazi, inatenda kazi leo, inatenda kazi leo. It is not by power but by the grace. Oh Jehovah, hiyo neema ishuke mahali hapa, hiyo neema itende kazi, hiyo neema itende kazi Jehova, hiyo neema ikatende kazi, ukatupatie power, ukatuongezee power.
Babu, mwaga hiyo
Sisi ni wanadamu Jehova, tunaweza tukapungua, lakini Yesu ukaongezeka ndani yetu Jehova, jenga makao na ukaongezeke ndani, ukaongezeke Redeemer, ukaongezeke Shaddai, ukaongezeke my Father.
babu, babu, mwaga hiyo damu. Nahisi haja ya hiyo damu kumwagika.
Anza kuongezeka ndani yetu, anza kuongezeka ndani yetu, anza kutekwa.